Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, mechi imemalizika baina ya ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast pale Cotonou, Benin, na wamefanikiwa kuichapa Simba ambao ni wawakilishi pekee wenye michuano ya kimataifa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati 3-0, mabao 3-0. Na baada ya mechi hii sasa, tafsiri yake ni kwamba kwenye nafasi ya kwanza ASEC Mimosas amekalia usukani, na nafasi ya pili wanafuata pale RS Berkane baada ya kutoka sare leo dhidi ya Gendarmerie, na Simba yuko kwenye nafasi ya tatu na nafasi ya mwisho kama kawaida ni Gendarmerie. Kwa hiyo kundi ndivyo ambavyo lilivyo, alama 9, alama 7, 7 na alama 5. Baada ya mechi kumalizika, ninaye hapa mchambuzi kutokea Azam Media Limited kwa maana ya Azam TV pamoja na kituo cha radio cha UFM, Salama Ngale. Huyu ni mchambuzi bora na mahiri kabisa, mwanamama kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nazungumza naye kuweza kufahamu Simba imekwama wapi leo hasa mpaka ikaweza kuzikumbatia idadi kubwa kabisa ya mabao 3. Si kawaida kwa Simba kwa siku za hivi karibuni wamekuwa bora kwenye ardhi ya ugenini. Nini kimewakuta leo? Salama Ngale anatueleza hapa kiufundi. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Salama Ngale, habari yako ndugu yangu?
Safi, karibu.
Asante, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi niko salama. Tumeishuhudia mechi ya mkondo wa pili baina ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba. Simba anapoteza kwa mabao 3. Natamani kusikia kutoka kwako, unadhani ni mechi ambayo nini hasa kimesababisha Simba wapoteze? Ni ubora wa ASEC Mimosas ama approach ambayo Simba waliingia nayo kwenye mechi ya leo haikufanya kazi vile ambavyo ilipaswa?
ASEC alijipanga. Ninaposema kujipanga namaanisha kujiandaa kiakili lakini pia kimbinu kwenye mchezo husika. Lakini Simba kwa mtazamo wangu, yani kama waliwasoma ASEC basi si kwa undani, na kama waliwasoma na wakajua kwa undani basi hawakuwaheshimu pia ASEC, kwa sababu zile sehemu ambazo tulikuwa tunasema hizi ndio sehemu hatari, ndio sehemu ambazo ASEC zilifanya vizuri na zikaweza kuwaadhibu. Kwa mfano ya ASEC tunafahamu wamekuwa na wakati mzuri zaidi kwa katika maeneo ya pembeni, kwa maana ma fullback wao Salif Coulibaly upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia yule Kwasi amekuwa na wakati mzuri, na hata goli la pili mpira umetokea, yani Kwasi ndo alikuwa amedrive yale mashambulizi mpaka goli linaenda linafungwa. Tafsiri yake ni kwamba Simba walifanya makosa mengi katika maeneo ya pembeni na kuwaacha hao mafullback wapande mpaka waenda kuadhibiwa. Lakini eneo lingine ni kwa washambuliaji wao wawili, Karim Konate na Stephane Aziz Ki. Ukitazama kwa mazingira ama kwa assess ya assessment ya magoli ambayo Konate amefunga, ni magoli ambayo yametokana na mipira ya pembeni. Leo pia amefunga goli la kichwa katika mpira ambao umetoka wapi? Pembeni. Maana yake Simba hawakumsoma vizuri ama hawakutengeneza case study nzuri kuhusiana na Karim Konate. Okay, kwa Aziz Ki utasema uwezo ulikuwa mkubwa sana kwa upande wake. Reaction yake ilikuwa haraka sana. Lakini kiulinzi ni mtu ambaye amesprint kwa haraka. Amekwenda kupokea mpira mbele ya Jonas Mkude, amechani kwa haraka, amefunga. Utasifia uwezo, lakini kiulinzi walifanya makosa pia. Kwa hiyo kwangu mimi kama Simba waliwastadi na wakaelewa zaidi ASEC, basi hawakuwaheshimu kwenye mechi na maana wakaenda kuadhibiwa. Simba pia leo baadhi ya wachezaji kwa kiasi kikubwa hawakuwa katika eneo lao kwa maana mchezoni. Kwa mfano Henock Inonga amefanya makosa mengi, goli la tatu limetokana na makosa yake. Alikuwa ni mpira ambao angeweza kuosha kwenda mbali, akataka kuanzisha build up karibu, mpira ukapotea, wakaja kuadhibiwa Simba. Mwangalie Joash Onyango, aggressive yake haikuwa ile. Makosa ambayo ameyafanya, tunasema ukiwa unashambulia, ukiwa unashambuliwa, ukitaka kwenda kufuta kosa lako pale pale, una nafasi, una asilimia kubwa kwenda kufanya kosa kubwa zaidi ile ambalo ulifanya mwanzo. Ameenda amemkata na Konate ndani ya box, Simba ameadhibiwa kwa mkwaju wa penalty ambao Aish Manula leo kwangu mimi alikuwa ndio man of the match wa mechi nzima, licha kwamba ASEC wameshinda mechi, lakini Aishi katika mashuti, yes, mashuti 11 ambayo ASEC amepiga yameruhusiwa magoli mashuti matatu.
Amewanusuru na kipigo kizito.
Tafsiri yake ni kwamba Aishi amefanya kazi kubwa zaidi mashuti ambayo amefanyaje, ameokoa. Kwa hiyo Simba naweza kusema hawakuwa bora kimbinu ama hawakuwa bora pia kwa kutokuwaheshimu ASEC kama waliwasoma vizuri kutokana na ubora ambao wako nao, lakini ASEC walijiandaa na wakajua kwamba kwa mfano eneo la Simba pia mabeki wao pembeni Mohamed Hussein na Shomari Kapombe Wamekuwa ni sehemu ya injini pia kupika magoli ya Simba. Leo hii Morrison unamuona muda mwingi yupo kwenye nusu ya timu pinzani, lakini hakuwa na impact ile. Na muda mwingi upande wake pia umetumika kufanya mashambulizi na ambayo wamekwenda kuadhibu Simba. Magoli yote mawili ya Simba yametokana katika eneo lake. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba hakuwa na mchezo mzuri, lakini ASEC walikuwa bora uwanjani.
Na umegusia namna ambavyo kwa mfano goli la Aziz Ki, Jonas alikuwepo pale, alikuwepo Mzamiru Yassin, alikuwepo pia karibu Rally Bwalya. Hawa watu wote walichelewa kureact kwenda pengine kufanya tactical foul kumfanya asiucheze ule mpira. Na kuna matukio mengine mengi ambayo kama wachezaji wa Simba walikuwa wanachelewa hivi kufika. Unadhani hii ilisababishwa na nini? Uchovu labda pengine wa safari ama kitaalamu nahisi hili lilikuwa linasababishwa na nini na mwalimu alikuwa halioni?
Ukiniambia kwa kuhusiana na swala la uchovu wa mechi, uchovu wa safari, kwa asilimia chache sana, yani siiweki hiyo kama sehemu ya sababu, lakini naweza kusema kwamba Simba wachezaji wao, yani kama ni ule uharaka ama ile aggressive ambayo tunaisema kama mchezaji anatakiwa kuwa nayo, ilikuwa chini sana. Sio hiyo tu, kuna moment ambao nasema huu ulitokea ya Shomari Kapombe nadhani na huyo huyo Kwame ambaye alifunga goli la kwanza. Ni mpira ambao Shomari alikuwa anaweza kwenda kuugusa, lakini kwa bahati mbaya akawa anajogi kwenda kuwahi ule mpira. Kwame akapata ule mpira akafanya shambulizi ambalo lilikuwa hatari pia kwa Simba. Sio moment hiyo tu, moment nyingi ambazo zimetokeza Shomari alikuwa anaweza kwenda kugusa mpira kwenda kuua shambulizi, lakini instead kukimbia kwa haraka alikuwa anajogi uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba hawakuwa katika hali ya kimchezo zaidi, naweza kusema hivyo kwa sababu kubwa hatukuwaona sasa katika ule ubora ambao tumezoea kuwaona nao. Kwa mfano mtu kama Sako leo alikuwa anajihusisha zaidi katika eneo la kiulinzi kuliko kwenda kushambulia, kwa sababu tayari mtu ambaye alikuwa mlinzi ambaye alikuwa anacheza upande wake wa kulia au upande wake wa kushoto Mohamed Hussein walikuwa hapo karibu, kwa maana ya kuachana nafasi kubwa ili kutengeneza mazingira jukumu la kiulinzi kwenda kushambulia. Upande huo pia wa Shomari Kapombe, Kibu Dennis alimwachia nafasi kubwa zaidi Shomari, kiasi ambacho tukaona ombwe ambao Shomari alikuwa analiacha pindi ambapo timu inakwenda kushambulia au timu ikiwa inashambuliwa. Kwa hiyo Simba hawakuwa vizuri mchezoni, ndio maana tumeona makosa mengi ambayo wamefanya, wameweza kuadhibiwa. Lakini kingine hawa ASEC Mimosas walikuwa direct zaidi. Mechi inaanza mpaka inamalizika hawajamiliki mpira. Wao walikuwa tukipata mpira kama sio counter attack, basi tunapiga pasi tano ambazo tutafanya tupige kwenye goli la timu la wapinzani, tunafanya shambulizi likitushinda tunarudi kwetu. Kwa hiyo hata yes, ilikuwa ni iko tofauti na Simba.
Objective football.
Simba walipochezea mpira na unapomiliki mpira tuna mambo mawili. Either unajilinda au unatengeneza mazingira kwenda kushambulia. Sasa Simba alimiliki mpira sana, akashindwa, yes, akawa anasoea, akashindwa kwenda kushambulia kwa ufasaha kiasi ambacho hata mipira iliyokufa ameshindwa kutumia.
Na kwa anasogea.
Simba mpaka anakwenda half time alikuwa na kona 4. Anamaliza dakika 90 na kona 8. Katika kona ambazo zimepigwa, nadhani ni mpira mmoja tu ambao kwangu mimi aliupiga wow, yes, ndio ulikuwa mpira hatari kwenye mpira kona ambao Simba alipata.
Wow.
Kwa hiyo unaona Simba hata kutumia mpira iliyokufa hawakuwa bora ama hawakuwa sawa zaidi katika mchezo wa leo.
Na Salama, umegusia eneo lingine ambalo nilitamani pia kukusikia, hasa kwenye eneo la approach kwenda kumiliki mpira kwenye ardhi ya ugenini. Kipindi cha kwanza takwimu zinaonyesha Simba walimiliki kwa asilimia 55 kwa 45 wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Pablo kwenda na approach ya kwenda kumiliki mpira kwenye ardhi ya ugenini, inawezekana alijiwekea kama kisu shingoni hivi, kwa sababu alikuwa anajaribu kufanya pressing, wachezaji wachache wanaenda, baadaye wanaacha mianya, watu wanafanya counter attack, wakienda wanapata nafasi nyingi za space za kukimbia, wanakwenda kufunga. Approach ya Pablo imemuua leo.
Sitaki kusema kwa 100% kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, ASEC ni timu ambayo takwimu zinaonyesha katika hii hatua ya makundi hakuna mechi ambayo walicheza wakamaliza bila kuscore, yaani kufungwa goli. Mechi dhidi ya Simba amefungwa goli moja, mechi dhidi ya Berkane amefungwa goli moja, mechi dhidi ya Gendarmerie amefungwa goli moja. Tafsiri yake mwalimu wa Simba aliingia na akiamini kwamba atakwenda kupata, yes, atakwenda kupata goli.
Wanafungika.
Kwa hiyo alikuwa sahihi kutokana na hizo namba ambazo ASEC alikuwa nazo. Lakini option ya pili ilikuwa ili ujilinde kuna mambo mawili. Ukae kwenye nafasi, yani uzuie ukiwa unashambuliwa, ukae kwenye nafasi, ama wewe umiliki mpira. Kwa Simba alikuwa sahihi, ila usahihi ama kutokuwa usahihi unakuja pale ambapo je, Ulifanikiwa? Simba hakufanikiwa kwa sababu ameruhusu magoli matatu. Magoli matatu ambayo ameruhusu licha ya kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa. Maana yake Simba kuna sehemu alikuwa anakwama kiulinzi, either man to man marking au kumlinda mtu na mtu au kulinda kwenye nafasi. Kwa mfano, goli la kwanza ilikuwa ni dhidi ya walinzi 6 wa Simba na Aishi alikuwa ni mlinzi wa 7 dhidi ya wachezaji 4 wa ASEC. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba ambaye alikuwa amekaa shoulder to shoulder na mchezaji wa ASEC, hakuna. Goli likaja likafungwa. Maana yake Simba kama option yao wa kumiliki mpira ilikuwa ni kujilinda, basi alifanikiwa kujilinda akiwa anakwenda kushambulia. Ila kwenye wao wakiwa wanashambuliwa, milango ilikuwa wazi.
Milango ilikuwa wazi.
Kwa hiyo siwezi kusema kama mwalimu hakuwa sahihi, ila kutokana na takwimu za ASEC kuna point ama kuna sehemu unaweza kugusa akasema mwalimu wa Simba alikuwa sahihi, kwa sababu tayari ASEC alikuwa na huo wastani wa kuruhusu goli katika kila mchezo. Kwa Simba kumiliki mpira kwenda kushambulia, alikuwa anatumia maeneo ambayo hayo hayo Simba amekuja kuadhibiwa kwenye huo mchezo. Kwa maana wale wa fullback unapiga mpira nyuma, ndiko ambako Simba pia hasa upande wa Mohamed Hussein ambao umezaa magoli au mawili ambayo anazungumza. Kwa hiyo kumiliki mpira ama kuto kumiliki mpira ukiwa ugenini yategemea na kile ambacho unakuja ukifanya. Hapo hapo kwa Simba, mechi iliyopita dhidi ya Berkane tuliona muda mwingi Simba ilikuwa mpaki basi, wakafanikiwa kushinda mechi ama kuishinda magoli ya kwenye open play, yani kwa kupiga pass wakafanikiwa. Wakaja concede magoli ambayo kiulinzi yalitokana na mpira uliokufa. Kwa hiyo inategemea siku hiyo mlikuja na mpango gani, kwamba tujilinde kwenye open play, kwa maana hizo pass ndogo ndogo na yani mipira ya chini ama mipira ya juu au kwenye mipira ya kutenga. Kwa hiyo kwangu mimi Simba alikuwa sahihi, ila mfumo mmoja kumfelisha kwa sababu tayari wapinzani walikuwa bora zaidi ambavyo alikuwa mwalimu Pablo katika mchezo.
Na Aishi Manula ameendelea kuonesha ubora na kuthibitisha kwamba ni miongoni mwa magolikipa bora ambao tunao barani Afrika. Anapangua mikwaju ya penalti miwili na anafanikiwa kupangua michomo ya kutosha tu kwenye mechi ya leo. Unadhani timu ya Simba leo haijamtendea haki Aishi Manula kwa msaada ambao aliutoa? Ilipaswa kuwa tofauti na hivi, manake kama Aishi asingekuwa kwenye ubora wake ingeweza kuwa 5, 6 ama pengine 7.
Siwezi kusema kwamba Simba hajamtendea haki Aishi, kwa sababu sio siku zote mtu utakuwa bora kazini ama utakuwa sawa kazini au utakuwa na siku nzuri katika maisha yako mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo kitendo cha Aishi Manula leo kufuta penalti mbili, yeye alikuwa superb ama alikuwa bora kazini. Katika mashuti 11 ambayo amelenga lango, mashuti 8 ndio ambayo Aishi amefuta, ikiwemo mkwaju wa penalti miwili. Tena sio penalti tu, yani amefanya double save. Katika ule mkwaju wa penalti wa pili aliosha akaja kuosha tena. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa super sana kuliko ambavyo unaweza kutarajia. Kwa hiyo kwangu mimi Aishi alifanya jukumu lake mama kama golikipa namba 1 wa klabu ya Simba. Alifanya jukumu lake mama katika list ya wachezaji 11 kikosi cha kwanza cha Simba. Masuala ya kuto kumtendea haki hayo tunakuja sasa kwenye assessment. Mlifanya makosa mara ngapi, ilikuwaje, hii kosa la makusudi hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi Aishi alikuwa bora kazini, na kwangu mimi Aishi ndio man of the match katika mchezo huu leo, licha kwamba ASEC ana magoli matatu, lakini bado Aishi alikuwa ni mchezaji bora. Umuoni yani mkojo wetu umekuja, hali saikolojia yake ilikuwa iko juu sana. Halalamiki au yani hawabugudhi wenzake kusema maneno ya hapa na pale, lakini mtu ambaye alikuwa anatulia, anakaa eneo lake, anasubiri adhabu ipigwe, maisha mengine yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema kwamba Simba kumtendea haki, ila Aishi alikuwa na siku nzuri kazini.
Na wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kuwa ni hatari kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, Karim Konate, Aziz Ki, na wameenda kuonesha. Homework haikufanyika vya kutosha dhidi ya hawa watu, ama ilikuwa tu ni kwamba imeshazoeleka, wanazungumzwa na wanakuwa wa kawaida, lakini wamezungumzwa, wameimbwa, hawa ni watu hatari na wamekwenda wamefunga. Hawakufanyiwa homework ya kutosha.
Nilizungumza mwanzo wakati naanza kujibu kuhusiana na Simba ambao wameingia kwenye mechi leo. Narudia tena, sitaki kusema kwamba Simba hawakuwasoma zaidi ASEC, ila ninachotaka kukiamini mimi ni kwamba Simba kuna sehemu alikwama kwenye kuapply mpango zake kuhusiana na wachezaji wa ASEC, kwa sababu narudia tena, ukifanya assessment ya kutosha kuhusiana na wachezaji wa ASEC, yule Karim Konate amefunga magoli ambayo yametoka upande wa kushoto au upande wa kulia kwa kichwa, ndio goli ambalo leo amefunga.
Kwenye cross amefunga tena, yeah.
Yule Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji hatari sana katika kikosi cha ASEC. Movement zake, ana uwezo mkubwa sana kufanya maamuzi ya haraka. Goli lake Nitawalaumu wachezaji wa Simba kwa kuwa kwenye, nasema si niseme low pitch ama walikuwa down sana.
Walikuwa down.
Lakini yule Stefan alikuwa yupo sharp, yani kila kitu kinakubali.
Kila kitu kinakubali.
Kwa hiyo hata goli ambalo amefunga kwangu mimi silaumu sana, ila nitamsifia kwa sababu kumbuka kacha anapokea ule mpira, yeye alikuwa anaupa mgongo goli la Simba. Kwa amepokea mpira akageuka kwa haraka akaenda akafunga. Huyo sio mtu ambaye anafanya kitu kwa bahati mbaya. Yaani mtu anafanya hivyo ni mtu ambaye anafanya mazoezi na anavijua vitu jinsi gani ya kufanya kwenye mechi husika. Kwa hiyo namna gani ambavyo Simba leo wameapproach mchezo kwa mara nyingine tena. Kuna sehemu ambapo walikwama kwa sababu maeneo ambayo tulikuwa tunasema haya ndio maeneo hatari, ndio maeneo ambayo Simba yamewaadhibu kwa mara nyingine. Maeneo ya pembeni, goli la pili linafungwa, cross imetoka kwa Kwasi, mlinzi wa kulia. Upande wa Mohamed Hussein upande wa kushoto ndio ambao umetumika kufanyiwa, yani kufunga hayo magoli mawili. Lakini pia wachezaji wale wale ambao nasema wachezaji hatari ndio ambao wamekwenda kufunga magoli. Kwa hiyo kuna sehemu mwalimu Pablo Gavin Mavunga, mwalimu Suleiman Matola, kuna sehemu alikuwa namna ambavyo waliwasoma. Kama waliwasoma kwa 100% basi hawakuwaheshimu ASEC Mimosas. Hiyo ndio kauli yangu ambayo naweza kuzungumza kuhusiana na matokeo ya leo ya Simba.
Inawezekana kuna muda unaweza usiwe bora kama ambavyo imezoeleka, lakini ukikutana na quality ya kubabaisha bado ukaweza kupata matokeo. Simba amekutana na test halisi na quality ambayo ni bora, na ndio maana huko kutokuwa sawa kumeonekana.
Mashindano haya ya ligi ya mabingwa, aidha kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa, ni mashindano ambayo kila timu ni bingwa, kila timu ni kubwa. Haijalishi umeingia kwa namna gani. Nitakupa mfano mdogo tu. Simba na Jwaneng Galaxy. Simba alikuwa anamuona Galaxy kama ni opponent wa kawaida. Tena mara baada ya kufunga magoli mawili ya papo ya haraka haraka kule nyumbani kwake, akaamini Benjamin Mkapa shughuli imekwisha. Lakini bad luck akaonyesha ukubwa wake, Jwaneng Galaxy akamtoa Simba. Ndivyo hivyo hivyo katika haya mashindano. Mfano mwingine, uliona kundi jinsi lilivyo. Sasa hivi ana alama 9. Alama 9 ASEC, alama 7 Simba, alama 7 Berkane, ana alama 5 Gendarmerie.
Berkane, yeah.
Ikatokea kwa bahati mbaya Berkane ama Gendarmerie anampiga Simba, ASEC anampiga Berkane. Kundi limegeuka kabisa hapo.
Yani
Yaani mambo yamegeuka kabisa. Ndio maana nakwambia ni mashindano ambayo hayana opponent mdogo. Lakini pia hapo hapo kwenye opponent wa leo, takwimu za kundi hili, kundi D, kila opponent ameshinda katika uwanja wake wa nyumbani. Berkane amempiga Simba, amempiga Gendarmerie magoli 5-3, amempiga Simba goli 2-0. Gendarmerie amempiga Simba goli 3, leo tumeshuhudia amemfunga Gendarmerie magoli 3-2.
kwa maana ya ASEC sasa, yeah.
Yes, ASEC amemfunga Gendarmerie magoli 2-1. Amemfunga pale pale Berkane magoli 3-1. Simba ameshinda mechi mbili tayari za nyumbani, dhidi ya ASEC, dhidi ya Berkane. Ana mechi moja dhidi ya Gendarmerie. Gendarmerie ni timu pekee ambayo imeonekana kuwa nyonge kwenye hili kundi kwa kuruhusu pointi zake 4 zidondoshwe katika dheki ya nyumbani. Tena dhidi ya Simba, dhidi ya Berkane, kwa sababu leo wametoka sare nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia ni opponent kipimo sahihi, yes ni sahihi, kwa sababu haya mashindano ambayo hayana udogo. Haijalishi kwenye ligi yako unapata matokeo kiasi gani. Mfano mwingine msimu uliopita Kaizer Chiefs na Simba. Kaizer anacheza na Simba, Kaizer akiwa na hakuwa na hali nzuri katika ligi ya kwao, lakini akamfunga Simba magoli 4-0 katika ligi yake nyumbani. Kwa hiyo ni mashindano ambayo opponent uzani haujalishi unasoma una ubora una ukubwa kiasi gani katika haya mashindano. Wewe ni timu, as long as unashika katika haya mashindano, wewe ni timu bora, wewe ni timu kubwa. Kinachokuja kutofautisha sasa matokeo ambayo utakuwa unayapata.
Machi 3, mwezi wa 4 tarehe 3 kwa maana ya April, Simba anacheza dhidi ya Gendarmerie. Tumeligusia kundi namna ambavyo alama lilivyo kwenye kundi D mpaka sasa. Unaiona bado nafasi ya Simba kusonga mbele au kidogo sasa kumeanza kuwa na walakini? Manake unaweza ukakuta Gendarmerie akaja mwingine kabisa hapo.
Kwanza hii ni must win game kwa Simba. Ya, ili Simba ashinde kwenye hii, ili Simba apite kwenye haya mashindano kwenda hatua robo finali, lazima ashinde kwenye huu mchezo. Kitendo cha Simba kushinda kitamfanya kuwa na alama 10 ambazo ukiliangalia kundi na mechi ambayo opponent mwingine sasa ambayo Simba anamwangalia Berkane na ASEC, kwa namna yote kama Simba atashinda, Simba atakuwa anakwenda. Kwa mfano, ASEC akapigwa na Berkane, Berkane atakuwa na alama zake 10, ataenda katika hatua inayofuata. Simba anashinda kuwa na alama zake 10, ataenda katika hatua inayofuata. Berkane akipigwa na ASEC atakuwa na alama zake 7 zile zile, Berkane alama zake 12, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo hii ni must win game, must win game kwa upande wa Simba ili apate kile ambacho anakitaka. Na uzuri ni kwamba anachezea nyumbani. Na tunafahamu Simba anakuwa bora sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na kuweza kutumia hiyo atmosphere ya nyumbani. Kwa hiyo namna pekee ya Simba kwenda katika hatua inayofuata ni kushinda huo mchezo. Hakuna namna nyingine ambayo anaweza kufanya ili Simba aende.
Man of the match kwako leo?
Aish Manula.
Manake hali ilikuwa ngumu leo kwa wanalunyasi.
Mashuti 11 kati ya 14. 11 amelenga lango. Matatu ndio yamekuwa magoli. Mashuti 8 Aishi amefuta, ama safu ya ulinzi Simba imefuta. Na kwa 80% Aishi na ameweza kufuta kwenye hayo mashuti. Kwa kwangu mimi, licha ya kwamba ASEC alikuwa bora, ameweza nafasi nyingi, lakini bado Aish Manula alikuwa bora kuzidi wachezaji wote 22 waliokuwa kiwanjani.
Salama Ngale, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Pamoja sana.
Ubarikiwe.
Ama hakika umekuwa mtu mwema sana.
Na ninyi pia mmekuwa watu wema. Ninyi pia mmekuwa watu wema. Asante.
Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, tumemsikia mchambuzi hodari mahiri na bora kabisa Salama Ngale ameweza kutujuza kiufundi na anaamini kwamba amekata kiu yako. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Tunaisubiri tarehe 3 ili tuweze kujua mnyama ni nini ambacho atakifanya dhidi ya US Gendarmerie. Bila shaka mnyama atakuja mithili ya mbogo ambaye amejeruhiwa na Gendarmerie pale Estadio de Benjamin Mkapa. Anapaswa kuja na tahadhari kubwa kwa sababu mnyama ni mtu hatari kweli kweli. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, Merere Sportswear, Robi Sportswear. Tuko pia na Vunja Bei, Fabulous Perfume na GF Truck and Equipment Limited. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV ili uendelee kupata chakula bora na kitamu cha michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!